Ungezuia ukasema umezuia kwa nyanya watu wa mjini wasende, sawa, lakini unakwenda kuzuia watu wa wilaya ile ile na jimbo lile lile unazuia wasende. We polisi unajua unachokifanya? Ndio tukataka sisi tukae na kamishna tuelewane, mnafanya nini? Wacheni kubeba mbeleko mkabeba CCM. CCM haibebeki. Tunakwenda kwa kuhakikishia mie vitisho vyote hivyo. Wananchi wa CUF wametishwa sana, hawapo vitisho. Jumamosi tutakwenda, kibali kikitoka tutakwenda kufanya mkutano. Bi Rahma, nafikiri nimesha kujibu kwamba sisi hatutambui tamko la polisi, sisi hatujapata barua kutoka polisi, sisi hatukushiriki katika kikao hicho cha kamishna wa polisi. Sisi tunatambua nchi hii inatawaliwa kwa misingi ya sheria, tupewe sheria iliyozuia hilo. Tunatambua kama nchi hii inaendeshwa kwa misingi ya katiba. Katiba hairuhusu polisi kuzuia watu kwenda kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine. Wakatia katika barua yao kipengele na katika tangazo la redio umesikia kwamba watu wasipande katika magari ya wazi. Sisi hatuna problem. Magari ya wazi sawa, situmike, tutumie mabasi inshallah. Lakini je, katiba hii inaruhusu nyinyi polisi mfanye discrimination, mfanye ubaguzi? Wakati katiba hii imekataza aina yoyote ile ya ubaguzi. Ubaguzi. Hakuna mtu, sura ya 3 hiyo, kipengele namba 12(4), hakuna mtu atakayebaguliwa na mtu yeyote anayefanya kazi chini ya sheria yoyote au katika utekelezaji wa kazi ya afisi yoyote ya serikali au uongozi mwingine wa chama chochote na vyombo vyake. Na vyombo vyake. Hakuna kumbagua mtu. Hasa CUF unamwambia asiingie ndani ya gari la wazi. Jeshi la polisi lapakia askari wake polisi katika gari la wazi. Yeye mwenyewe ushahidi tunao. Gari la fuso wanaita polisi wanapelekwa kuna huku. Majanjawidi wote watungua pia kama katika magari ya baa yako wazi mafuso. Vikosi vya KVZ, vikosi vya JKU wote wanapanda katika magari ya wazi. Mbona hawazuiwi? Mbona hawazuiwi? Juzi jana naangalia mie watu wanatoka mazikoni wanaingia katika magari ya wazi. Mbona hawazuiwi? Wanatoka maharusi magari ya wazi. Mbona hawazuiwi? Basi ni CUF tu azuiwe. Sheria tutatii sisi, lakini sio sheria ya kubagua. Huyu unamruhusu, mwingine humruhusu. Sheria sisi hatuikubali. Tutatii sheria ikiwa sheria ile ni ya watu wote. Sisi kazi yetu ni kupigania haki sawa kwa watu wote. Kwa hivyo hatuweza kustahimili kuona kwamba CCM wao wanaingia katika magari mafuso, JKU mafuso, polisi mafuso, sisi tunatiwa katika, haiwezekani. Sote polisi from now no more kuenda katika mabasi magari ya wazi. JKU no more, Janjaweed no more. Sote tuingie katika mabasi. Sio kwamba unaambia CUF tu, ni watu wote. Hapo jana mimi nakuta CCM wanakuingia katika magari, wanakuwa zao magari ya wazi, vingine vikete mpaka vitaka kuanguka. Ndio nikuta jana tunakwenda huko huko, tunasema bwana, sisi bwana hatutaki discrimination. Katiba hii hairuhusu ubaguzi wa aina hiyo. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tuko tayari kutii sheria na kutii katiba, lakini hatuko tayari kutii utashi wa CCM. Na polisi ikijigeuza CCM, na sisi tutakaa tujue kama wale ni CCM, kwa hivyo wanasiasa wenzetu tutapambana nao kisiasa, kwa sababu sasa hivi watu wao sitakuwa si watendaji, ni wanasiasa. Naomba polisi wawache kujifanya jimbo la CCM. Asanteni.
Asanteni wanahabari, tunakushukuru wote, na mtaendelea kupata kopi hapa na vielelezo mbalimbali vitakavyohitajika.
Ila